Mimi nakupenda ndugu yangu, nakupenda, nakupenda. Wewe ndio unasababisha mimi niingie humu. Sikatai, ila nilikwambia Issa, Issa, nashukuru, nashukuru, nashukuru.
Kwanza hongera sana. Kitu gani ambacho mpaka unamwambia Issa hongera?
Namwambia Issa kwanza anisamehe kwa sababu nilimwambiaje? Issa, Issa nakuomba ndugu yangu kabisa, ndugu yangu, naomba uje, naomba uje, uje, huyu ni ndugu yangu, ndugu yangu, ila nisamehe mimi, huyu ni kakangu, huyu ni kakangu, ila nataka niongee kitu hichi kimoja kwenye maisha.
Hebu muite hapa.
Hii inawafunza Tanzania wote kwa ujumla. Hata mwanamke wako akikosea usimfukuze. Utafukuza wanawake wangapi? Ile timu waliochukua kujipima nao siku ya Simba Day, wale ni waimba kwaya St George. Ethiopia hawana historia kwenye mpira. Uganda wako wana historia kwenye mpira. Kwa nini tuwafunge? Tumewaleta GSM kwa hapa hoteli nzuri. Ni vijana wetu. Hatukuwa tunashindana, tulikuwa tunapima wachezaji wetu kuwatambulisha. Tofautisha kucheza mechi ya Day, umeelewa vizuri eh? Na siku ambayo kutambulisha wachezaji. Kwa hiyo Issa, naomba nisamehe kakaangu huyu.
Sawa.
Matunga malizia. Tunga pesa. Ongea.
Sondoka, sondoka, sondoka.
Ongea, sisi kuongea.
Bana, matokeo kama unazungumza, unaona mbona rafiki yako?
Niko na ndugu yangu Issa hapa.
Mpe pole bana kwanza na. Mpe pole kidogo.
Nimempa pole na simu yangu apokei, lakini sisi ni familia, umeelewa?
Atasema nini? Ongea, hawezi kusema.
Leo ongei maneno kaongea mengi, umeelewa bwana?
Issa mwacheni aongee tena.
Issa, sikiza,
Issa aongee tena
Sawa.
sikiza, sikiza nikwambie Issa.
mimi nahitaji.
Issa huu mpira.
Issa, wape japo neno moja tu.
Issa huu mpira,
Wape japo neno moja tu.
Ongea.
huu mpira, huu mpira.
No comment. Anasema no comment kwa siku ya leo.
Hapana.
Huu mpira.
Ongea tu.
Tajiri Issa tia.
Ongea, wewe ni mkubwa. Kwani kaka nini?
Mwambie Mungu tia.
Leta mzungu.
Leta mzungu.
Ongea. Issa ongea.
Ni mashabiki wanajuana, huu ni utani wa jadi. Wenyewe wanakuambia Issa japo aongee kidogo kidogo tu, lakini Issa amegoma kuongea. Ni ISSA Azam, mshabiki maarufu wa klabu ya Simba, akiwa na rafiki zake wa karibu.
Usiondoke Issa. Issa, mimi nakupenda sana kakangu. Na unalijua hili. Na nilishakwambia mpira sio vita, mpira ni burudani. Mpira unatufanya vijana tunaunganika. Kuna baadhi hata tujuani nao leo tunawajua. Ina connect people together. Tunafanya vitu vingi kwa sababu ya washikaji. Kwa hiyo usichukulie kama ni hasira. Unaweza na nisikilize, bro, I'm professional.
Ushindi, watu wanaongea Kiingereza leo.
I'm educated brother.
Yes.
That's why I'm here. Umeelewa? So nataka kumwambia kitu kimoja brother Issa. Naomba ongea neno hili, mimi naondoka.
Unaondoka.
Naomba niko chini ya miguu yako. Ongea neno moja tu. Ongea kuhusu mimi mdogo wako. Nakuomba.
Kidogo
No comment.
Hapana, ongea neno moja Issa. Issa, kwani ni vita hii?
anakwambia
No comment.
Kwa nini ni vita?
No comment.
Hii ni vita. Umekubali lakini.
Sijakubali.
Hujakubali kivipi?
amesema hajakubali.
Ina maana sio mshindani basi.
Ni hujuma.
Hujuma kivipi brother? Wakati golikipa mlimfuata. Brother, umemsikiliza alichosema? Naomba mfuate. Njoo.
Ani mimi tunafanya kwa sababu jamaa.
Sema ni hujuma.
Bana, au kama unavyoona ni mashabiki wa Yanga na Simba wakiwa wanataniana kidogo. Nadhani Issa kutokana na matokeo haya amegoma.
Issa, milioni na huyu. Milioni.